You know the name, right? Cas Bichale Multipurpose. Instagram pamoja na Facebook natumia Cas Bichale. Lakini hii ni Seal Classic TV, home of entertainment, au vipi? Nyumba ya burudani, na leo niko featured na Zombie S2kizzy, moja kati ya mikono mikali sana Bongo. Ngoma zake najua unaruka sana mzee. Tunaye leo ndani ya Seal Classic TV, brother.
Yeah.
Inakuaje?
Kama kawa.
Mwanangu, jina lako na we ulivyo mtu fulani mdogo mdogo, lakini mikono yako mikubwa sana brother. Ni aje?
Saluti sana, saluti sana.
Safi. Mimi nataka tuanzie kwenye ngoma zako tu au vipi bwana? Huwa unatumia sikio gani mzee kusikiliza hii hapa ni ngoma kali, hii hapa sio ngoma kali? Ni sikio gani na inakuteki muda gani kutengeneza ngoma?
Ina take time sometimes long time, sometimes short time. Mimi natengeneza mziki mzuri kutokana na combination ambayo nakuwa naona msanii, chemistry, ushauri, kujua pia vitu gani, kujifunza kila siku inafanya ujue kitu gani unafanya, unataka kitu gani kwa muda gani. So nadhani hivyo kujaribu kutafuta pia vitu vipya inasaidia kupata vitu vikali.
Safi. The way ambavyo uko karibu na Diamond Platnumz, pengine watu wengine ambao hawakufuatilia au ama hawakujui watasema mshikaji ana studio yake, unanielewa? Yaani kwamba studio yako hauipe promotions kama ambavyo unafanya mziki na Diamond Platnumz. Imekuwaje? Labda ni mikataba ambayo mmeingia?
No, mi studio ni mimi mwenyewe, studio yangu ni kichwa mimi mwenyewe, lakini soon tuna open, tunafungua Pluto Republic Studio kama tulivyokuwa mwanzoni. Yeah, so nadhani kuwa nafanya studio yangu, lakini Diamond ana studio yake nyumbani, so huwa nikitaka kufanya project namfuata nyumbani kwake. Yeah.
Safi. Mtaani watu wanalalamika, sio mtaani tu, baadhi ya wasanii pia wanalalamika kwamba S2kizzy mikono yake anakopi sana, unanifahamu? Yaani Mnigeria mwingi. Unawaambiaje watu kama hao?
Watakiwa wajue kwamba kwenye dunia ya saizi kuna Afrobeat. Afrobeat mziki wa Afrika mwingi unaendana. Kwa hiyo kama producer unafanya Afrobeat, afu uangalii Tanzania tu, unaangalia Afrika na dunia. So tunafanya nyimbo ambazo zinakuwa kubwa duniani. So as long as zinakuwa kubwa duniani, na hii ni Afrobeat. Afrobeat ni mziki wa Kiafrika. So mtu anaweza kahisi umekopi umefanya, lakini no. Ni Afrobeat tu. Afrobeat is Afrobeat everywhere. You can do whatever you want to do in Afrobeat and formula ni zile zile. Cha msingi unaongeza creativity yako, vitu vingine. Yeah.
Safi. Ukaribu wako wewe kwa Diamond umeua kama umeua jina la Lizer hivi mzee wangu.
Hapana, sijaua jina Lizer. Lizer ana nafasi yake, mimi na nafasi yangu. Mimi na Lizer ni family, so we good.
Anyway, mikono yenu uwe na Lizer mkikutana inakuwa ya moto sana. Pengine huwa mnashauriana nini kabla ya kutengeneza ngoma?
Mimi huwa napiga beats, nafanya kila vitu. Lizer anafanya mixing. Lizer ni mkali sana wa kumix na mkubali. Ni mtu ambaye namuamini sana katika watu wakubwa wanaoweza kumix Tanzania. Nasema Lizer naweza nikampa nafasi kubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye ana mix vizuri na ana sikio zuri. Huwa akinimixia sound yangu huwa habadilishi kitu, anafanyaga vitu ninavyovitaka mimi afanye. So yeah.
Safi. Tumzungumzie pia Diamond Platnumz tena. Huyu mshikaji akiingia booth anakuwaje mzee?
Diamond ni mtu ambaye anapenda kazi yake, anapenda vitu anavyovifanya. So as long as akiingia studio ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu kipya, anapenda kujituma, anapenda kusikiliza. Sio kwamba ni mtu ambaye ni Google labda yeye anafanya kila kitu anajua, no.
Sawa. Zamani wasanii wa kike walikuwa wanaiwa sana na maproducer mzee wangu, na sasa hivi maproducer mko wengi, lakini wasanii wa kike wanaongezeka. Game imebadilika kiasi gani kwamba wasanii wa kike sasa hivi wanapata support tofauti na zamani? Tuzungumzie hicho kitu.
Sasa hizi mziki biashara yake najua iko wazi, kwa hiyo huwezi ukamdanganya mtu kwamba nitafanya hiki. Everything is on paper, everything kiko wazi, tuna utandawazi. Kwa hiyo huwezi kumdanganya mtu kirahisi eti hivi hivi, no. And this time around watu wamekuwa wengi waelewa, so huwezi ukamfuata mtu mtoto wa kike no. Na hayo ni mambo ambayo wanafanya labda watu, lakini as long as unatambua kipaji chako na nini unafanya.
Sawa. Najua kuna washikaji zako ambao wako mikoani tofauti na Dar es Salaam na wanasikiliza na ni wasanii ambao wanaishi siku moja wapate mkono kutoka kwa S2kizzy. Unaweza kutuambia ni shingapi ama ni nini ambacho kina gharimu ile S2kizzy hapa amfanyie msanii ambaye ni upcoming?
Inategemea na biashara. Mtu akitaka tufanye kazi anaweza akanicheck kwa email au kwa maelekezo yaliyopo kwenye Instagram account yangu tukafanya biashara.
Sawa. Kikubwa unaangalia nini kwake?
Kipaji, naangalia vitu vingi. Hii ni biashara, biashara ila ina vigezo vingi sana. Mimi nafanya muziki biashara.
As long as kuna biashara naona na faida kwa mtu na mtu namuona na kitu, so nafanya.
Sawa. Nimepata habari pia Hansi Stone baada ya kutoka kwa Aba uko naye mzee. Ziko wazi hizo?
Stone ni familia yangu, ni mshikaji wangu, ni tunaishi pamoja, tupo wote, so it's all good. We family all day.
Mimi nafikiri uongee na washikaji zako kwenye TV sasa hivi tumalize mchongo.
Yo, Pluto Republic soon is going down, so watu wawe tayari anytime soon. We go up. Number one.